Kwa hiyo ni halali kabisa kwa Saido kupata hiyo tuzo. Game ya kwanza ile anaingia tu akapiga goli 3.
Yule Mamadou Doumbia vipi bwana pale? Uhakika?
Yaani ni zaidi ya uhakika.
Kwa sababu bado hatujamuona kwenye kikosi hicho akianza, siwezi kusema kwamba ni uhakika au sio uhakika.
Hilo kwa Yanga ni pengo.
Ana kitu chake special ndani ya timu, ana kitu chake special ndani ya uwanja.
Hata mashabiki sisi wenyewe tunazingua. Mashabiki badala ya kuwapa moyo wachezaji, wanaanza kutukana, sijui na nini, wanaanza kuzomea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani mtazamaji wa Alama Online TV kutokea hapa mjini Mafinga, na leo tumepata fursa ya kutembelea baadhi ya mitaa hapa Mafinga kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hususan kwenye timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga ambazo weekend hii zitaenda kutuwakilisha kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya Simba klabu bingwa barani Afrika, lakini Yanga kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini leo tumepata fursa ya kutembelea moja kati ya mitaa mikubwa sana hapa mjini Mafinga, mtaa wa Mbagala, mtaa ambao una wadau wengi sana wa soka ambao wao watatupatia tathmini yao kuhusiana na michezo hii mikubwa ambayo inaenda kupigwa weekend hii kwenye nchi mbalimbali. Lakini Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye amesajiliwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba akitokea Geita Gold. Bwana amepewa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi, lakini hii ni kwa mujibu wa mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa bro, hebu tupe tathmini yako kwa performance ya Saido kwenye mwezi huu wote, mchango wake kwenye kikosi cha Simba, unahisi alistahili kweli kupewa hii tuzo kama mchezaji bora wa klabu ya Simba ndani ya mwezi ambao umepita?
Kwa Saido ni haki yake, kwa sababu ukiangalia kwanza ni mchezaji mkubwa. Alafu tofauti na wale wachezaji wengine kwamba anasajiliwa kwamba aje kujifunza. Yaani yeye amesajiliwa Simba aje kuongezea ile speed ya Simba ambayo wako nayo. Na ukiangalia tokea aje Simba kila game akiingia anafanya yake, umeona? Kwa hiyo ni halali kabisa kwa Saido kupata hiyo tuzo, kwa sababu ukiangalia game ya kwanza ile anaingia tu akapiga goli 3, umeona? Game ya pili akashinda, umeona, anatoa assist, umeona, timu inapata matokeo. Kwa Saido ni halali kwa sababu ukiangalia vile anavyofanya uwanjani ni haki yake. Akifika eneo la boksi anafanya kile ambacho ameagizwa na mwalimu, umeona?
Lakini baada ya hapo tuangalie mambo mengine ambayo tumekuandalia hii leo mtazamaji wa Alama Online TV. Ikiwa ni pamoja na maandalizi ya michuano ya Afrika. Tunajua hapa kwetu kuna vilabu viwili vikubwa ambavyo ni Simba na Yanga ambavyo rasmi weekend ijayo vitakuwa viwanjani huko kwenye mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu. Bwana, tuambie kwa tathmini yako, unaonaje uwezo wa Musonda na kwenye michuano hii mikubwa kabisa ya Afrika? Nini imani yako au nini neno lako kuhusiana na uwepo wa Kennedy Musonda kwenye kikosi cha Yanga?
Kwa Kennedy Musonda sio kwamba ni mchezaji mbaya, yeye ni mchezaji mzuri tu, ila ukiangalia hana siku nyingi tangu afike pale Yanga.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata ukiangalia mfumo wa mwalimu bado yani hajauzoea vizuri. Ukiangalia Mama Mayele ana msimu wa pili sasa hizi, umeona?
Yes.
Anapiga pale na yupo na mwalimu Nabi. Kwa hiyo mwalimu aliona kwanza ngoja, kama ukiangalia game ya Namungo alimwanzisha Mayele peke yake, umeona?
Yeah.
Musonda akaja akatokea bench. Umeona? Lakini sio kwamba inamaanisha kwamba mwalimu hawezi kutumia wote. Lakini Musonda kadiri siku zinavyozidi kwenda, akimzoea mwalimu na kupata zile mbinu za mwalimu vizuri, na hisi atakuwa yuko sawa tu na anaweza akacheza striker mbili na mambo yakawa vizuri kabisa.
Bwana, swali la kizushi. Bwana, yule Mamadou Doumbia vipi bwana pale? Uhakika?
Yaani ni zaidi ya uhakika, zaidi ya uhakika.
Zaidi ya uhakika. Kwa hiyo kimataifa unaenda kumtumia au bado watacheza Bangala na Jobu pale chini?
Yule pale kwanza alikuja kwa ajili ya swala hilo kimataifa.
Kimataifa. Kwa hiyo uhakika.
Yaani pale uhakika, yaani zaidi ya uhakika, yaani zaidi ya neno lenyewe yani.
Okay.
Kwa upande wa Doumbia bwana, kweli siwezi kusema kwamba ni uhakika au sio uhakika, kwa sababu bado hatujamuona kwenye kikosi hicho akianza, bado siwezi kusema kwamba ni uhakika au sio uhakika.
Yeah.
Kikubwa zaidi tumpe muda, tumpe muda.
Tumpe muda. Okay, basi hayo ni machache kati ya yale ambayo bado naendelea kukupatia mtazamaji wa Alama Online TV. Lakini tukitoka hapo bwana, unajua tunapiga huku tunapiga huku. Sasa hivi tuelekee Msimbazi. Bwana, Simba wanatarajia pia kuondoka nchini hivi karibuni kuelekea kule Guinea kucheza dhidi ya Horoya. Lakini wametoa taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wao ambao watu walikuwa na mashaka nao kwamba hawatakuwepo kwa maana majeraha, kwamba wako safi. Akiwepo Jean Baleke lakini pia Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nakuletea kwamba wachezaji hao wako fiti 100% kuwavaa Horoya Athletic ya kule Guinea. Lakini changamoto ni kwa Augustine Okrah ambaye yeye hata safiri na timu kuelekea kule kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata. Hebu tuangalie sasa eneo hili, eneo la winga ambalo Okrah anacheza, ingawa Saido anacheza kulia, Sakho anacheza kushoto. Unahisi kuna changamoto ambayo Simba wanaweza kaipata kutokana na kutokuwepo kwa Augustine Okrah kwenye eneo hilo, au Simba wanaweza kawa wanajivunia uwepo wa Saido pamoja na Kibu pamoja na Sakho kwenye eneo hilo ambalo limekuwa ni eneo ambalo linawapatia Simba sana magoli kutokana na Desturi yao Simba kucheza sana mipira ya pembeni.
Kwa upande wa Augustine Okrah kweli siwezi kusema kwamba Simba atapata changamoto yoyote, kwa sababu hata kama alikuwa yuko fiti alikuwa hapati nafasi ya moja kwa moja. Kwa hiyo uwepo wa Saido, Pape Ousmane Sakho, Chama akiwa katikati, Simba haitaenda kuathirika moja kwa moja. Japo itapata athari kidogo, lakini siwezi kusema kwamba itaathirika vile.
Okay, basi bro, tupatie tathmini yako kuhusiana na swala zima la kukosekana kwa winga hatari Bernard Morrison kwenye kikosi cha Yanga, hususan wanavyoelekea kwenye mchezo mzuri weekend hii dhidi ya klabu ya US Monastir kule nchini Tunisia.
Hilo kwa Yanga ni pengo. Hilo ni pengo, na hata kwa mwalimu nahisi atakuwa ameumia sana, kwa sababu Morrison ni mchezaji fulani hivi ambaye hata kama timu haina matokeo au ipo nyuma, anaweza kusababisha kitu na ikaisaidia timu kupata nini matokeo. Sasa kwa Morrison, kwanza ni ukiangalia Morrison ni winga hatari.
Yeah.
Umeona, na ana akili nyingi. Umeona? Hata ukiangalia Yanga wanavyoenda kucheza kule Tunisia, ile game ya mwisho hadi wanafuzu hatua hii, Klabu Africain ya kule Tunisia.
Club Africain. Yeah.
Alivyoingia tu Morrison, hata ladha ya mpira ilibadilika na Yanga hatimaye wakaja wakafanya nini? Wakapata matokeo. Kwa Morrison kukosekana, alafu wamesema ni miezi miwili mpaka inaweza kaenda miezi mitatu, ni pigo kwa Yanga hata kwa kocha pia, kwa sababu ukiangalia Yanga saizi inashiriki shirikisho. Sasa kwa Morrison kutokuwepo na ambayo huwa anaisaidia timu katika hatua hizi nzuri, inakuwa ni pigo kwa sababu timu inataka matokeo, afu winga hatari ambaye ana akili nyingi anaweza kaisaidia timu hayupo. Kidogo inakuwa inaleta pengo kidogo.
Lazima tayari pale pana pengo la Bernard Morrison, ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye akili nyingi akiwa ndani ya dimba. Tuna wachezaji wazuri, yupo Kisinda, yupo Moloko, wote ni winga, lakini alicho nacho Morrison sicho alicho nacho Tuisila. Ana kitu chake special ndani ya timu, ana kitu chake special ndani ya uwanja. Kile ambacho tunaenda kukikosa kwa Morrison ni kitu kikubwa, lakini sidhani kama itakuwa pigo sana kwamba tusifanye vizuri kwa sababu Morrison hayupo. Ile ni timu. Timu ina wachezaji 28 mpaka 30. Anapokosekana mmoja, kuna mbadala mwingine. Na yawezekana ikawaongezea morality wengine kwa sababu yule akikosekana mwingine anapata nafasi ya kucheza. Kwa binafsi naweza nikasema kwamba sio pigo wala sio pengo, kwa sababu wapo wachezaji wa wazuri ambao wanaweza wakachukua nafasi yake na wakafanya kitu kizuri uwanjani.
Ambao wanaweza kuchukua nafasi yake.
Kwa mimi nadhani tusubiri tuone tu mpango wa mwalimu na kaaje ndani ya uwanja, dakika 90 ndio zitakazoamua nani ni nani na mengine yataendelea.
Bwana, tuambie unaonaje sasa nini kifanyike kwa timu zetu angalau sasa tuweze kuacha huu wimbo wa kusema robo finali, robo finali na sasa tuimbe nusu finali.
Kikubwa zaidi ni kupambana.
Yeah.
Kupambana kwa sababu ukisema kwamba hatuwezi kufika nusu finali, tunasema tunaweza tukafika kwa sababu mwanzoni hatukufika tu robo finali kwa kubahatisha.
Yeah.
Tulipambana tukafika robo finali kwenye makundi. Kwa mwanzo ilikuwa ni kazi kubwa sana kufika hata makundi, kwa sababu tulikuwa tunawaza na kukutana na timu kubwa zenye viwango vikubwa, ilikuwa ni changamoto sana.
Yaani unapangiwa tu Al Ahly.
Na unaanza kuwaza kwamba leo Al Ahly leo kwa kweli ni hatari sana.
Kwa hiyo yeah. Inakuwaje? Okay.
Tuzipewe muda. Alafu cha pili ukiangalia hata ile morali saizi kama imepanda hivi tofauti na zamani. Ukiangalia miaka ya nyuma hiyo Simba au Yanga ilikuwa inashiriki inatolewa hatua za awali kabisa. Kwa sababu gani? Hata uwekezaji ulikuwa sio mkubwa. Lakini saizi ukiangalia hata uwekezaji umeongezeka. Na hisi hicho ni kitu nacho ambacho kinaweza kikatupa moyo. Umeona? Na morali kwa hapa hata. Alafu kingine, kila mtu kwenye nafasi yake katika hizi timu anaenda kushiriki hizo hayo mashindano. Inabidi awe anasema mimi ni nani kwenye hii timu na ninatakiwa nifanye nini, kujitoa. Umeona? Tunafika kwenye hatua kubwa kama hivi, ukiangalia Simba ilifika hadi robo finali. Lakini unakuta kuna mchezaji anakuja anazingua uwanjani, umeona? Watu wana mind, umeona? Asingezingua hapa sisi labda tungefika kwenye hatua fulani. Alafu kingine kinachosababisha hata tusifike hapo, ukiachana na muda, hata mashabiki sisi wenyewe tunazingua. Kwa sababu unakuta labda timu imekuja hapa kwetu, labda katika mchezo labda yeye ndo dakika za mwanzo mwanzo tu game linaanza, wamefungwa labda goli moja. Umeona? Mashabiki badala ya kuwapa moyo wachezaji wanakata tamaa mapema, umeona? Ukiangalia timu za wenzetu huko mbele, mtu wamefungwa lakini bado mashabiki zao bado wanawapa moyo, umeona? Bado ile morali yao inakuwa haipo chini. Wanapandisha morali na wanashangaa wanapata matokeo, umeona? Hata sisi mashabiki nao tunazingua. Umeona? Timu imepoteza, tusikate tamaa. Kwa sababu unakuta dakika labda ya 15 imefungwa goli moja. Bado ni muda mrefu sana, wanaweza kurudisha na wakaongeza. Lakini unakuta dakika ya 15 hiyo mchezaji wetu sisi yupo uwanjani ashika tu mpira, watu wanaanza kutukana, sijui na nini, wanaanza kuzomea, umeona? Haimpi morali mchezaji. Lakini kama mashabiki na sisi tukiwa tunajitoa nafasi zetu kuwapa moyo wachezaji wetu, tunafika mbali brother.
Sawa. Bwana, Bwana, nikushukuru mtazamaji wa Alama Online TV kutokea hapa mjini Mafinga, na leo kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa kwenye mitaa kadhaa hapa Mafinga kuzungumza na wadau watupatie maoni yao kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye timu zetu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga. Niliyekuletea kipindi hiki ni Alex Sambala Jiara wa Alama Online TV. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.